Mmoja katika miongoni mwa Waislamu awe ni mwenye kushughulikia zaidi hata kuliko mwili wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliwaeleza masahaba akiwaambia, inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Insaluh, hichi kipande cha mwanadamu kikiwa sawa, hichi kinyama kikiwa sawa, basi mwili wote utakuwa sawa. Wa infasadatil mudgha, na hichi pia kinyama kikiharibika, basi mwili wote wa mwanadamu utaharibika. Masahaba wako na ari, wako na pupa ya kujua ni kiungo gani hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala, jueni na kutanabahi kwamba hichi kiungo si kingine bali ni moyo. Moyo, ndugu zangu katika imani, yafaa tuushughulikie sana katika maisha yetu.